Ni Machi 14 katika uwanja wa Mkwakwani. Karibu sana katika mwendelezo wa mitanange ya ligi kuu ya NBC. Wakati huu miamba hii miwili ikiwa inaingia uwanjani, timu bora kabisa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya 10 wakiwa na alama 23. Wote wawili hawa ya NBC mpaka sasa, ikiwa Coastal Union wao ni wakongwe kwa miaka mingi sana, wamekuwa wakishiriki ligi kuu. Wote waliitwa kwa ajili ya itifaki ya nini ambacho anatakiwa kukifanya, lakini Thabiti Maniamba akiwa na manahodha kutoka pande zote mbili, Jackson Kataga Shiga ndiye anahodha kwa upande wa Mangush Coastal Union. Picha ya pamoja ya nini ambacho wanakwenda kukionesha kikosi kinamna ambavyo ameanza Mangush ya David Ouma. Ley Matampi yupo katika lango, lakini safu ya ulinzi Felimu Lumba, Jackson Kataga Shiga wakiwa katika safu ya ulinzi kama ilivyo kwa upande wa Ihefu. Khomeini Abubakari yuko langoni katika safu ya ulinzi, yupo Joshua Onyango Acheng ya Kongo, anatajwa miongoni mwa magolikipa wawili ambao wamesumbua sana kwenye karne hii ya 21, sambamba na Robert Kidiaba, kocha ni ambaye golikipa wa zamani wa TP Mazembe. Kabumbu imeanza Coastal Union dhidi ya Ihefu katika uwanja wa CCM Mkwakwani, Tanga, Tanzania, kaskazini mashariki. Ameudhibiti mpira, wanajaribu kusogea tena ndani zaidi huko, lakini kibuyu kimesikia katika nafasi, mpira ule umepita upande wa pili kwa Khomeini Abubakar, na hili ndio jaribio ambalo lilitengeneza Coastal. Aliingia ndani ya box Bakari Suleiman kwenda kudhibiti mali. Crispin Ngushi meka mpira mrefu katika nafasi, Lucas Kikoti, Kikoti Lucas na Khomeini Abubakar. Lucas Kikoti, Khomeini katoka ndani huko, anajaribu kukoa mpira katika eneo la hatari, lakini Coastal wanajaribu kupeleka shinikizo kwa mwamuzi Thabit Maniamba. Lucas Kikoti akanyanyua mpira akave kuingiza ndani, lakini akakataa. Kwa picha za marejeo inaonyesha mpira haukuingia ndani ya lango, ilijazwa mali huku, lakini alikaa imara Benjamin Tanim na mpira ukaondoshwa. Mpira kwa pembeni kule, mimino cross ndani huku, ni udhibiti wa kwanza Crispin Ngushi, mwingine wa pili huu unakwenda nje ya target, ni off target. Jaribio kutoka kwa Triple G Grayson. Ni Coastal Union dhidi ya African Sports, wana kimanumanu. Mali imewekwa katika njia ile, katika nafasi, Chance Mfuko ameweka ndani huku, unababatiza mwamuzi Thabit Maniamba kutoka Ruvuma anaamuru kwamba ni mkwaju wa penalty. Hivyo mwamuzi ameamuru kuwa ni mkwaju wa penalty. Ni Faria Ondongo, nyota wa zamani wa AS Otoho Dioyo ya Congo Brazzaville, alinyanyua mkono juu. Lucas Kikoti, chuma ya kwanza kwa Coastal Union, wanatangulia Mangush. Tanga ni kubwa kuliko Singida. Wagosi wa Kaya wanakwenda kucheza. Hii ni baikoko, lakini ni baikoko ya wapi hii? Hii ni baikoko ya aina gani? Baikoko inaruhusiwa mwezi wa Ramadhani. Wanakwenda kushangilia kwa nguvu kweli kweli. CCM Mkwakwani anampasha ambaye hayupo hapa. Penalty safi sana, licha kwamba Khomeini Abubakar alinusa harufu na kujaribu kufuata mpira, lakini ilishindikana. Wanakandwa Ihefu, wanakandwa namna hiyo. Mangush Coastal Union 1, Ihefu 0. Bakari Suleiman Msimu, kadi ya njano ameonyeshwa Joash Onyango, mchezaji bora huyu wa ligi kuu ya Kenya 2019 KPL. Joash Onyango Acheng, mlinzi wa zamani wa Gor Mahia Kogalo ya Nairobi, Kenya, alifanya madhambi dhidi ya Bakari Suleiman Msimu, alimpeleka chini. Imejazwa cross ndani kule, mchezo wa mpira kwa kichwa, Elvis Rupia, Rupia Elvis unaobatiza mpira katika eneo la hatari, lakini mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Lakini jaribio la mwisho la Duke Abuya, mpira umekwenda nje. Namna ambavyo alijaribu kuupiga mpira Faria Ondongo. Thabiti Maniamba amezimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC mbashara kutoka uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga. Amekwenda bench Kiungo kabumbu imeanza namna hiyo. Assalamu alaikum popote pale ulipo, karibu sana uwanja wa CCM Mkwakwani. Coastal Union wako mbele bao moja, Ihefu wanajitafuta. Kabumbu ikiwa imeanza namna hiyo, fullback wa zamani wa Diables Noir kutoka kule Brazzaville, Jamhuri ya Kongo, ni fullback ambaye kule Brazzaville ana mashabiki wake, miongoni mwa nyota ambao wanapendwa mno katika jiji la Brazzaville. Grayson Gwalala Gerard Triple G ameonyeshwa kadi ya njano. Semfuko cheza mpira ule, Maruf Shakei, Tanimu Benjamin. Benjamin Tanimu anautema mpira, Ley Matampi unaondoshwa tena, umekwenda nje, ni kona wameipata Ihefu. Maruf Shakei alifanya setup, Tanimu Benjamin alipeleka mpira ule wa moto mno, Lei Ngumbi Matampi akautema, imejazwa ndani huku mali ile, acheza mpira kwa kichwa katika nafasi, Ismaili Mgunda anakamata, Lei Ngumbi Matampi amelizima jaribio lile, alipeleka mpira Ismail kwa mali katika njia, ametambalizwa pembeni kule, jaribu kusogea Dennis Modzaka, Modzaka Dennis Modzaka ndani ya boksi ya 18 ameshindwa kufanya kitu, mpira ule Faria Ondongo, Faria Ondongo ameondosha, umedhibitiwa tena Charles Mfuko, Amadu Mumade wakati hata kuondosha mpira ule ukamgonga Lucas Kikoti na Faria Ondongo. Mali katika nafasi, jaribu kuingia ndani huku lakini imeshindikana. Crispin Ngushi katika nafasi, Semfuko, kibendera cha line kipo juu, ni offside. Dukabuya, matatu kwa matatu yaliyolenga lango. Faria Ondongo amenyanyua ndani katika nafasi, ameondosha mpira ule, lakini hata hivyo ilikuwa ni offside. Rashid Zongo kibendera chake kipo juu, ilikuwa mali katika nafasi Faria Ondongo wakati anaijaza ndani kule, Elvis Rupia alikuwa kwenye offside position. Inamiminwa cross ndani katika nafasi, oh! Wameshindwa kutumia nafasi Ihefu, wameshindwa kuitumia, wanaondoka Coastal. Anajaribu kusogea ndani ya box, Crispin Ngushi ameutoa nje mpira ule. Utamlaumu mpigaji kabla ya kuanza kumsifia mlinda lango. Tazama nafasi nzuri ile alipata, ilipitishwa mali, akafanya madhambi Rafael Daudi. Madaktari wa Coastal wanaingia uwanjani kwenda kuangalia hali ya Grayson Gerard Elvis Rupia. Na Thabit Maniamba amezimaliza dakika 90 za mchezo huu, na hiyo inamaanisha kwamba Coastal Union amevuna alama 3 na kujisogeza mpaka nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mambo yamekwenda vizuri kwao wagosi wa Kaya. Full time Coastal Union Mangush 1, Ihefu Sports Club wajukuu wa Mbogo Maji 0. Muda wote ulikuwa nami Kilo Fenest, Gharib Mzinga, Ramadhan Karim.